Zungumzaje ushindi wa leo wa Young Africans mbele ya Kagera Sugar mkiwa nyumbani?
Hii ni kama kawaida mzee baba, tulisema leo tumepiga pila Zuchu. Sukari, sukari kali. Leo umemuona mzee baba, umemuona Sure Boy. Sure Boy maana yake safari ya AC Millan ndio ishawadia hiyo. Ndio nimekwambia Yanga hii. PSG ikifanya masiara msimu huu. PSG ikifanya masiara mzee baba, Mbape anakuja Yanga. Winga Mbape, winga Victor Emmanuel. Nakwambia hii ndio Yanga ya peponi. Hii ambayo kila mmoja anamtibia. Leo tumepiga pasi trilioni 10,000 mzee baba. Sure Boy peke yake piga pasi trilioni 5,000. 3-0 3-0 wamebana wameachia. 3-0 3-0 wamebana wameachia. Tunafanya mazoezi sisi ya klabu bingwa ndugu yangu. Hao wanafanya mazoezi ya shirikisho, waambie waje katika nchi, waje wafanye mazoezi ya shirikisho. Yanga hii ambayo itamtibiwa, au Kagera sio wabovu, wamempiga mtani ambao kapata mafua. Au Kagera sio wabovu, wamempiga mshindi wa pili. Au Kagera sio wabovu, wamempiga mshindi wa pili ngao jamii. Hii ndo Yanga ya peponi. Kila mmoja ambaye atatibiwa. Hakuna, hii ndo Yanga ambayo nimesema msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyonge hadharani.
Sasa ukiangalia ufungaji wa Fiston Mayele leo kafunga magoli mawili. Unampa nafasi gani kwenye msimu huu kuondoka na kiatu, na watani wenu leo wako uwanjani wakicheza na RS Berkane kwenye kombe la shirikisho? Nafasi gani kwao?
Nimesema, nimekwambia hivi, umemwona yule Fiston kama ile. Yule tunakanesa sasa hivi tu. Mwakani sasa enda Dortmund. Tunakwambia msimu huu tumesema Yanga na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kimecheza sasa hivi hapo, umeona hapa kimecheza saa 1. Kikosi cha pili kinacheza saa 4. Kule maana yake kuna Fiston na brother zake, unamjua mzee baba wewe. Unamjua Kisinda. Wanacheza kule saa 4. Kwa maana yake hapa tumeshinda hapa leo. Na saa 4 tunashinda kweli. Hii ndio Yanga mzee baba. Yanga ya peponi. Tumemwambia mtani, rudi nyumbani bwana mtani, pamenoga mtani. Uje kujiandaa mazoezi ya shirikisho. Sisi tunajiandaa mazoezi ya klabu bingwa. Hii ndio Yanga mzee baba ambao amesema GSM msimu ujao. Striker mzee nani? Striker Mo Salah. Namba 10 nani? Moses Phiri. 11 nani? Victor Adebayo. Namba 7 Mbappe. Hii Yanga ya peponi. Nani ataweza katika msimu huu? Hii ndio Yanga. Umemwona yani Kibanga hapa classroom. Kapiga pasi mwenyewe peke yake, kapiga pasi trilioni 5,000. Umemwona pale mzee Sure Boy, mzee mtoto wa Kinondoni, kapiga pasi mwenyewe peke yake trilioni 5,000. Hii ndio Yanga ambayo tumesema wanachama wote njooni mje msherekee. Na msimu huu Simba akikaa katika hata kuongoza katika siku moja, mimi ni nyongo hadharani. Simba nasema hivi, msimu huu Simba akiongoza hata kwa dakika moja ni nyongo hadharani.
Yanga tamu.
Kudada
Yanga tamu.
bado
Yanga tamu. Yanga tamu.
aka hii ndo Yanga ya peponi mzee baba.
Mwalimu, umeona kwenye robo finali timu, umeona kwenye robo finali ya FA timu ambayo umepangiwa nao wewe?
Mimi nimesema hivi robo finali, simwambie hivi. FA nimekwambia CFA nakutana naye mzee baba kule Arusha, si ndio? Au mjui nyie? Tumesema yule ambaye tuliyemdunda katika ngao jamii ndio tunakutana naye. Yule tuliyemdunda ambaye mpaka kwa mafua akashinda kwenda Kagera ndio tunakutana naye. Ile timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani ndio tunakutana nayo. Tumemwambia hivi, mtani ujiandae, tukutane katika FA. Na msimu huu unachukua vikombe vyote. Mimi ndio nitaamua ni nani.
Unamtamani mtani kwenye FA?
Kwa nini nakutana naye lini? Leo mwezi gani? Leo mwezi gani?
Wa pili.
Huu ni mwezi wa pili. Tunacheza naye mwezi wa ngapi? Wangapi nakutana naye? Tunakutana naye mwezi wa 4 tarehe 30 mwezi wa 4 anakuja kutupa ubingwa hapa ligi kuu Tanzania bara. Kule FA mwanangu nakutana naye kule. Mimi mtani ninakwambia hivi, yule pale mtani. Mara ya mwisho nimpiga goli nyingi ni mwaka 1968. Nilimpiga goli 9 pale Mzizima kama unakumbuka. Narudia tena kumpiga msimu huu katika FA, nampiga tena 9 kama nilivyompiga mwaka 1968. Kwa narudia mtani. Mtani ni mwaka huu napiga 9. Kama za mwaka 1938 ambayo rekodi yangu ambayo sijawahi kuivunja na kuvunja mwaka huu na kutia 9 katika FA.